Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Naomba tuende tukajionee atakayotokea katika ibada ya leo.
Ni wakati mzuri wale watoto wetu walioshika mistari, karibuni mahali hapa ili tuweze kusema mistari.
Biblia kupitia Agano la Kale lenye vitabu 39. Kurudi mwanzo kabisa, kuumba, kuanguka, gharika, mataifa, miaka 4,000 iliyopita. Uru, Ghuba ya Uajemi walitoka. Sara, Ibrahim, Lutu, Tera, Yeteri, Frate, Harani, Tera afariki. Bahari ya Galilaya, mto Yordan, bahari ya Chumvi, bahari ya Kati, Israel, Ishmael, Isaka, Esau, Yakobo, Yusufu, Misri, Wayahudi, Misri, miaka 400 utumwa. Musa, waruhusu watu wangu waende, la mapigo 10, Pasaka, bahari ya Shamu, mlima Sinai, Torati, maskani, Walawi na makuhani, dhabihu na karama, kuhesabu watu, chemchemi ya Kadesh, wapelelezi 12, watangatanga wafariki. Moab, Musa, Torati ya pili afariki. Yoshua, Yordan, tenganisha, shinda. Kusini, kaskazini, gawanya, ishi. Makabila 12, waamuzi, Debora, Gideon, Samson. Kila mmoja alifanya mema machoni pake mwenyewe isipokuwa Ruthu na Samuel. Mfalme mmoja, miaka 120. Sauli bila moyo, Daudi moyo wote, Suleiman moyo nusu. Ufalme uliogawanyika kaskazini, kusini, Israel, Yuda, 19:20, 0:8. Manabii wanena, jirekebishe au uondoke. Ashuru, Israel tawanya. Babeli, Yuda hamisha miaka 70. Wajemi, Yuda rudisha. Zerubabeli, hekalu. Esta, malkia. Ezra, watu. Nehemia, ukuta. Miaka 400 kimya Kristo.
Makofi na vigelegele.
Mimi misingi yangu ni msingi wa 15 na msingi wa 16. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Tunaamini kwamba kutakuwepo na hukumu ya mwisho ambapo humo wafu waovu watafufuliwa na kuhukumiwa sawasawa na matendo yao. Yeyote ambaye hatakutwa ameandikwa katika kile kitabu cha uzima pamoja na shetani na malaika zake na mnyama na nabii wa uongo watatupwa katika adhabu ya milele katika ziwa liwakalo kwa moto. Na hii ndiyo mauti ya pili. Na hii ni kulingana na Mathayo sura ya 25 mstari wa 46, ni kulingana na Marko sura ya 9 mstari wa 43 hadi 48, ni kulingana na Ufunuo sura ya 19 mstari wa 20, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 11 mpaka wa 15. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Kulingana na ahadi yake, tunategemea mbingu mpya na nchi mpya ambapo haki yakaa ndani yake, na hii imetolewa na maandiko katika Ufunuo sura ya 21 na Ufunuo sura ya 22. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma utangulizi na msingi wa kwanza. Utangulizi. Biblia ndio mwongozo wetu wa imani na matendo katika maisha yetu ya Kikristo. Tamko hili ndio msingi wa imani yetu kama ilivyoandikwa Wakorintho 1:1-10, Matendo 2:42. Msingi wa imani yetu ni kama ifuatavyo. Msingi wa kwanza, maandiko yaliyoviviwa. Tunaamini kwamba maandiko yote ya Agano la Kale na Agano Jipya yameviviwa kihalisi na Mungu, na ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu, na ni mamlaka ya mwisho ya ushirika wetu kama ilivyoandikwa Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 1:2, Wathesalonike 2:3, 15 hadi 17.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaamini kwamba waamini wote wanatakiwa na wanayo haki ya kutafuta ahadi ya Baba, yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu kulingana na agizo la Bwana yetu Yesu Kristo. Huu ulikuwa ujuzi wa kawaida kwa wale waliokuwamo katika kanisa la mwanzo la Kristo. Pamoja na huo ubatizo kuja uwezo kutoka kule juu kwa ajili ya maisha ya mtumishi na kutolewa kwa gharama pamoja na matumizi yake. Luka 24 mstari wa 49, Matendo 1 mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Ujuzi huu ni tofauti kabisa, ingawa unalingana na ujuzi wa kuzaliwa upya.
Naenda kusoma msingi wa tatu ambao ni Mungu wa Bwana Yesu. Tunaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ana sifa zote za uungu. Naenda kusoma mstari wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yohana sura ya 8 mstari wa 58, Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Maandiko yanatangaza kuzaliwa kwake na bikira. Mathayo 1 mstari wa 26, Mathayo 1 mstari wa 26, Luka 1 mstari wa 31 hadi wa 35. Maisha yake yasiyo na dhambi. Maisha yake yasiyo na dhambi. Petro wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 22. Muujiza yake Matendo 2:22. Kazi yake ya malipizi juu ya msalaba. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 29. Na kufufuka kwake kimwili kutoka katika wafu. Mathayo 28 mstari wa 6.
Nitaenda kusema msingi wa sita. Msingi wa sita unasema maagizo ya kanisa. A. Ubatizo. Tunaamini swala la ubatizo wa kuzamishwa unatolewa katika maandiko. Wote wanaotubu na kumwamini Kristo na Bwana na Mwokozi wanaweza kubatizwa. Kwa njia hiyo wanaotangazia ulimwengu kwamba wamekufa pamoja na Kristo na pia kwamba wamefufuliwa pamoja na Kristo ili kuenenda katika upya wa uzima. Mathayo 28:19, Marko 16:6.
Naenda kusoma msingi wa tisa. Naenda kusoma msingi wa tisa nao unasema utakaso. Tunaamini kwamba utakaso ni kitendo cha kutengwa na kile kilicho kiovu na kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Maandiko yanatufundisha juu ya kuishi maisha matakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kushika ile amri, iweni watakatifu kama mimi nilivyo watakatifu. Msingi wa 10, kanisa. Tunaamini kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, makao makuu ya Mungu kwa njia ya Roho yenye uwezo, yenye vyeo vya kimungu ili kuweza utimizwa wa kazi yake kuu. Kila mwamini aliyezaliwa katika Roho ni sehemu muhimu katika kanisa ambayo aliandikwa mbinguni kama ilivyoandikwa Waebrania 12:26. Amina.
Nitaenda kusoma msingi kuanzia wa kwanza, nitaanza utangulizi. Utangulizi. Biblia ndiyo mwongozo wetu wa imani katika maisha yetu ya Kristo. Tamko hili ndio msingi wetu wa imani. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Matendo 2:42. Msingi wa kwanza, maandiko yaliyovuviwa. Tunaamini kwamba maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya yamevuviwa kihalisi na Mungu kwa ufunuo wa mwanadamu, ni mamlaka ya mwisho wa imani. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na kweli. Tunaamini kwamba Mungu mmoja tu aliye hai na kweli amekwisha kujifunua mwenyewe kama mimi niko wa milele, muumbaji wa mbingu na nchi. Muumbaji wa mbingu na nchi. Hiyo inatoka katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 4, Isaya 43 mstari wa 10 na Mathayo 28 mstari wa 19, Luka 2, Luka 3 22. Msingi wa tatu, Mungu wa Bwana Yesu. Tunaamini kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ana sifa zote za uungu, umethibitishwa katika kitabu cha Yohana 1:1. Maandiko yanatangaza kuzaliwa kwake na bikira, Mathayo 1:23, Luka.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Wagalatia sura ya kwanza, nayo inasema, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia. Neema iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kutaka kugeukia injili ya namna.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya watoto wetu, wameshika vizuri misingi ya imani yetu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui misingi ya imani yetu, leo nafikiri umeipata pata vizuri.
Naomba kwa sasa ingieni watu wa bunge. Baada ya bunge, watoto walioandaliwa kwa ajili ya igizo. Haya.
Ni kikao chetu cha mwisho cha bunge ambacho wabunge watatoa maswali na mawaziri watakuwa majibu ya papo kwa papo. Ningependa kuanza na mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Bahari Motors.
Asante Spika wa Bunge. Mada yangu ya leo, nimepokea malalamiko kwa wananchi wangu kwamba kuna ufinyu wa madarasa na uhaba wa madarasa. Katika ufinyu wa madarasa, kwanza kuna tatizo la kwamba walimu wenyewe hawana eneo maalum kwa ajili ya kuwekea vitu vyao, ikimaanisha ofisi. Na katika ufinyu huo wa madarasa, wanafunzi wanapokuwa wanatafuta uso wa Bwana wanakuwa na hewa nzito katika hilo eneo, na kuwa wanakuwa na hakuna uhusiano mzuri wa hewa kutoka na hewa kuingia. Lakini katika huo huo ufinyu wa madarasa, watoto huwa wanaanguka na watu wazima huwa wanakanyagana. Tunapata shida sana Spika wa Bunge. Lakini katika uhaba wa madarasa, wanafunzi wanajigawa katika makundi matatu, na katika hayo makundi matatu kundi moja linakaa nje. Spika wa Bunge, wanapata shida sana, hawa wanapitia matatizo makubwa. Mvua inaponyesha huwa ni ya kwao, na jua linapowaka huwa ni ya kwao. Je, swali kwa waziri wa ujenzi, katika mwaka huu kuna mkakati gani mlioweka kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wangu?
Jibu kutoka kwa waziri wa ujenzi.
Mheshimiwa Spika, serikali yetu inajiandaa vizuri. Tumeomba misaada kwa nchi mbalimbali na tutatekeleza. Sio muda mrefu madarasa na kila mambo ambayo yamekusudiwa kufanya na serikali yetu tutayafanya.
Naomba maji. Wanaomba viwe kama hawa. Cheki mtu mwenyewe anakiombaomba. Hebu tupishe huko. Kwa chafu kwa kimechanika chanika mtu mwenyewe huyo. Waomba pia hawa. Kama yupo ndani yenu. Yupo ndani yenu. Tunamuona au ni roho. Au mnataka mtutapeli pesa zetu ili mseme nini si nini? Hebu tupishe.
Ndiyo, tupishe.
Mungu unampata kwa kufanya maagizo yake, kuto kuiba, kuto kusema uongo na pia hata kuua hutakiwi. Utakuwa mtumishi wa Mungu, atakutumikia maisha yako yote ukimpa nafsi yako au roho yako.
Basi mimi nimemkubali.
Na hata mimi nimekubali.
Na mwenyewe nimekubali kuokoka.
Alo mchungaji, njoo hapa, kuna watu wameokoka.
Haya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu naomba uachilie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Fire, kwa jina la Yesu naomba waachilie huru katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naomba waponye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fire.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu. Amen.
Majina yangu naitwa Eric Gabriel Kivuyo. Nimekuwepo hapa kwa muda na kutumika kwenye idara ya vijana, nilikuwa mkurugenzi wa vijana hapa.
Kichwa cha somo: nafasi ya wazazi au walezi katika malezi ya watoto. Nafasi ya wazazi au walezi katika malezi ya watoto. Naomba tusome Mithali 22:6. Naomba watumishi hapo wenye mic naweza kusaidia kusoma.
Mithali 22:6. Tufungue pia ile Kumbukumbu 6:5 hadi 7.
Nitasoma. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7.
5 hadi 7. Kuna kitu cha mstari wa 5 kwanza, 5 hadi 7.
Mstari wa 5 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Na ile Zaburi 105 mstari wa 4.
Zaburi 105 mstari wa 4 unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyofahamu, hii ni wiki ya idara ya watoto. Tulianza mazoezi tangu siku ya tarehe 7 na leo siku ya tarehe 14 ni kilele cha idara ya watoto. Na kama unavyosikia pale kanisani kuna mambo mbalimbali yanaendelea, na hapa tupo na mkurugenzi wa idara ya watoto Kijitonyama, na tunapenda kumuuliza maswali kadha wa kadha, atuambie kuhusu idara ya watoto, mambo yanayoendelea, na atatuambie pia changamoto ya idara ya watoto na mafanikio pia. Karibu sana mtumishi, tuweze kuongea na mkurugenzi wetu wa idara ya watoto. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwanza kipekee ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumeona mkono wa Mungu. Haikuwa rahisi kwenye maandalizi, lakini mpaka siku ya leo tuko hapa tunaadhimisha na watoto, ni jambo la kipekee sana. Shukrani sana kwa mchungaji wetu na kamati nzima ya kanisa, lakini pia idara ya watoto. Walimu wamekuwa wakijituma sana kwa ajili ya watoto. Na ni jambo la kumshukuru Mungu tunapoona walimu wanaweka bidii kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanalelewa vyema kanisani.
Nimesikia kwamba mlikuwa na wiki ya semina. Tuambie mahudhurio yalikuwaje na mpaka leo nini kinaendelea hapo ndani?
Kwanza semina ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa na Mwalimu Kassan kutoka Kinondoni ambaye alituhudumia kwa hizi siku tatu kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa. Na ndani ya hizo siku tatu alifundisha namna ambavyo wazazi na walezi wanapaswa kuwalea watoto wao. Akaelezea changamoto zilizoko kiteknolojia, changamoto za kiafya, changamoto za kumkuza mtoto katika maadili mema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katikati ya hizi siku tatu wazazi ambao waliweza kuhudhuria kuna mambo mazuri sana ambayo walijifunza. Na naamini kuna mbegu njema ambayo kwa ujumla sisi kama kanisa tumeipokea kwa sababu hii semina ambayo iliandaliwa na idara ya wiki ya watoto.
Asante sana mwalimu. Sasa naomba utuambie malezi na huduma ya watoto inaendeshwa vipi ili tuweze kuambia pia wengine wawalete watoto hapa tuweze kuwafundisha katika maadili ya kimungu.
Jambo moja ambalo nimejifunza kwa muda wote niliokuwepo hapa, nikitazama hasa walimu wenzangu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu wakifundisha, ni ule moyo wa kujituma. Kama mtoto tunataka kumlea vizuri, lazima tukubali kumwandaa, lazima tukubali kutoa muda kwa ajili yao. Kwa hiyo katika kulea watoto kikubwa ni wale walezi na wazazi, ikiwepo walimu makanisani na wale wakubwa ambao wanaifahamu vizuri imani, kuhakikisha kwamba wanatoa muda kwa ajili ya hawa watoto. Kama ambavyo idara ya watoto, nikiwapongeza sana walimu wangu, wamekuwa wakijituma sana. Kwa hiyo katika kulea watoto, hilo ni jambo ambalo ninajivunia, na hata tunaposema wazazi walete watoto, ninajua kuna kitu chema kinakuwa kinapandwa. Kwa ujumla, namna ambavyo tunakuza watoto wetu ni kwa kutoa muda wetu kuhakikisha kwamba yale ambayo tumefundishwa, yale ambayo tunajua kwa uhakika kuhusu imani yetu ndani ya Yesu Kristo, tunawaambukiza na watoto ili wanapotoka huko nje wawe na ujasiri wa kusimama imara huko duniani. Na niwakaribishe sana JCT Kijitonyama TAG.
Huwa tunakuwa na ibada hapa, ibada za watu wazima, lakini pia ibada za watoto siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili. Tuwe na wakati mzuri. Tunafurahi hata siku ya leo tunasherehekea siku yetu, tunakula chakula, kuna chipsi, kuna nyama, kuna wali, kuna mambo mazuri. Kwa hiyo kama idara ya watoto tunasema tuko mahali pazuri na tungependa wazazi wawaase watoto kwenda makanisani, hata kama sio hapa kwetu, ila huko huko walipo, wawahimize watoto kuhudhuria makanisa na walimu wasimame imara kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaelelewa vizuri, ili tuwe na taifa ambalo linaongozwa na watu ambao wanajua wanachokisimamia na wanasimamia misingi ya kimungu katika nchi. Asante sana.
Asante sana. Sasa mwalimu, labda ungetupa ratiba ya ibada.
Ratiba ya ibada kwa watoto ni siku mbili, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi tunakutana kuanzia saa 8 kamili, tunakuwa na wakati mzuri, kuna mazoezi ya nyimbo, watoto wanacheza, lakini pia kuna kujifunza neno la Mungu. Lakini pia siku ya Jumapili katika ibada ya pili kuanzia saa 4:30 huwa tunakuwa na muda ambao tunakaa na watoto chini, tumewatenga katika madarasa mbalimbali, wale watoto kabisa wana madarasa yao, wale wa primary wana madarasa yao, wale wa secondary wana madarasa yao, lakini pia wanachuo wale ambao ndo wameanza tu chuo tuna madarasa yao pia ambao yanaendelea. Kwa hiyo ndio utaratibu wa ibada yetu, lakini wakati mwingine pia tunakuwa na outings, wakati mwingine pia tunakuwa na mambo ya ziada ambayo yako nje ya mfumo wa ratiba za siku kwa siku. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Tulikuwa tunahojiana na mkurugenzi wa idara ya watoto Kijitonyama, Mr. Bonamin Kiunda, mwalimu wa idara ya watoto Kijitonyama.
Watoto wote wakubwa tusimame nyuma, au wadogo wadogo wakae mbele.
Hatimaye ibada imemalizika leo, siku ya kilele ya idara ya watoto Kijitonyama. Naamini umebarikiwa na yote yaliyotokea. Mimi naitwa Martini Gago, naomba na Mungu akubariki.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.